Ataweka pesa ya kutosha ama atafanya kitu gani? Tumekubaliana jue hii kahawa haiwezi kukuja chini ya shilingi 100 kwa bei ya kahawa yake. Ndio wakati anaweka pesa, ana invest akijua this coffee I am going to sell at this price, na ile itatusaidia ni ile kama serikali tuta organize the sector ya kahawa, ndio kila mkulima ikuwe predictable ya kwamba itafika mahali fulani. Sijui kama tumekubaliana. So three things we are going to do in the coffee. Number one, tutahakikisha ya kwamba tuna increase productivity ya wakulima kwa kuwasaidia na mbolea na zile vifaa zingine. Number two, tunahakikisha ya kwamba ile malipo mkulima analipa milling, sijui mambo ya storage, sijui mambo ya marketing is predictable, is negotiated and it is in the best interest of the farmer. And number three, tuhakikishe ya kwamba tuko na bei ambayo mkulima anajua itakuwa pesa fulani. Sijui kama mmenisikia. Hiyo tutaweka katika manifesto yetu na charter yetu na watu wa Meru. Namba ya pili, tumekubaliana mambo ya kahawa, mambo ya chai. Mmezungumza hapa mambo ya chai na mnataka chai iwe also predictable na wakulima waweze kujua hii chai yetu tukiongeza, kwa sababu mahali tuko saizi ni lazima tuelewane. Where we are with tea, we are the largest producer in the world ya chai. We influence the price of tea. Na shida inatokea tukizalisha zaidi, because we are the largest suppliers, bei ya chai inarudi chini, sisi tena tunaumia, si ni kweli? So ile intervention ambayo sasa lazima tuelekeze ni mahali pale nitazungumzia pia kuhusu miraa, economic diplomacy. Lazima embassies zetu ziwache kuzunguka tu kufanya kazi sijui gani. Embassy yetu sasa tutalenga kutafuta soko ya mazao ya taifa letu la Kenya. Yule ambassador ako pale, performance contract yake ni kwamba ametutafutia soko ya kahawa, ya chai, na vile tunaelekea sasa, mnaelewa ya kwamba ile chai tunakunywa duniani kote inaitwa English breakfast tea. Hiyo English breakfast tea sio ya kwamba kuna chai, there is not even one bush ya chai England, hakuna hata miti moja ya chai, lakini wao ndio wanasemekana ndio wanauza chai duniani kote. Ile chai inauzwa kwa English breakfast tea ni chai ya Kenya. Ile English breakfast tea ni brand. Sasa jukumu letu kama serikali ni kuenda beyond the commodity market pale kwa tea auction, lazima tupite hapo, kwa sababu saa hizi tunauza tu chai kama commodity. Lazima tuuze chai as a brand. Mbona sisi kama serikali ya Kenya tusinunue shares ama tununue completely ile English breakfast tea brand, ndio wakulima wetu wajue ya kwamba watauza kwa duka, sio kwa auction. Tunaelewana? That is where we must take our intervention as the government of Kenya. Same thing with maneno ya miraa. Maneno ya miraa, shida ya miraa sio soko, just the same way mtu amesema hapa.